Kupitia ibada ya ukombozi Mungu amekutendea muujiza kwenye biashara.
Ndiyo.
Biashara ilikuwaje kabla na baada ya ibada ya ukombozi?
Biashara tangia mwezi wa 6 biashara ilikuwa na mapooza.
Ndio. Ndio.
Mpaka nikakata tamaa, nikawa namtuma tu mtoto akafanye yeye.
Ndio.
Na akija pia mna kitu, ni mapooza. Tangia ile Jumapili ya ukombozi na nikatoa sadaka yangu.
Ndio.
Kwanza Jumanne alisema tufunge na Ijumaa nikafunga na nikamsihi Mungu anionekanie.
Ndio. Ndio.
Na kweli Mungu alinionekania.
Akakutendea kwenye biashara yako.
Ndiyo, yani
Sasa hivi biashara imekuwaje?
imekuwa wateja ni wanajaa.
Ndio.
Na hivi ilikuwa nyumbani wanasema mama katoka Tanga umekuja na vitu vyako.
Wanasema umetoka Tanga umekuja na vitu vyako.
Umetoka Tanga, kwa nini biashara yako sengine hata maana nachoma mahindi. Kwani hata ladha hayana, lakini watu wanajaa na wanakula tu hawaongei.
Ndio.
Nikamwambia ndio, ni Mungu ananitendea, sio sijaenda Tanga, niko hapa hapa.
Amen. Yuko hapa hapa, moto ulao, Mungu akakutendea.
Ndio.
Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ushuhuda huo. Tunaona pia kwenye swala la ndoto, ndoto zilikuwaje kabla ya ibada ya ukombozi na baada?
Kweli zilikuwa zinanipa shida sana. Maana ilikuwa naota mpaka nyingine sizielewe, nyingine nazielewa.
Ndio.
Lakini tangia maombi ya ukombozi kweli nalala vizuri.
Unalala kama mtoto mdogo.
Ndio.
Huenda na wewe unayetufuatilia sasa hivi una tatizo la ndoto. Usiogope. Mwambie Mungu kupitia ushuhuda wa mama huyu, Mungu amemfungua nami niende nikafunguliwa. Amina. Unamwambia nini Mungu aliyekutendea haya yote?
Mungu hapa anajibu. Maana ni mengi amenitendea, nikisimulia mpaka jioni itafika.
Anajibu. Itafika jioni.
Ndio, na bado mengine pia naamini atanifanyia.
Ndio.
Ndio.
Unawashauri nini wanaosita sita kusogea mahali hapa?
Wawe na imani.
Na imani.
Na Mungu hatendi kwa haraka wala kwa wepesi. Saa yote Mungu anajibu.
Amen. Tuwe na imani, Mungu muda wowote ule akiamua kukujibu anakujibu.
Ndio.
Na Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Amina. Anakujibu pale anapoona kuna uhitaji wa kukujibu. Amina. Tusiwe kama yule mwana mpumbavu aliyepewa na baba yake mali alafu akakimbia. Mungu anakupima, huyu nikimponya haraka atasimama kweli kanisani huyu au atakimbia alafu nyumba yangu ikose watu wa kuniabudu. Amina. Tuwe watu wa kushikilia madhabahu. Unapoponywa shikilia madhabahu, mwalike na mwingine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mama ubarikiwe sana.
Amen.
Tunaona Mungu amemponya kupitia ibada ya ukombozi. Mimi na imani wako watu wengi sana walioponywa kawafungua.